Bibi mimi nabaita hapa ni matatizo iko mwa kijiji cha Karamba.
Hiyo chupa yako mkwa munini wewe?
Mnasikia Kidiaba anasumbua sana mwa kijiji
Mbele ya kwenda hapa mnisikilize.
Ona, unataka yako mayo.
kupitia tabia zenu za mubaya. Kunyamba mumai hamwangalie fasi kwa munezi nyamba. Mama mtabiri, karibu.
Asante baba.
Kiti kiukae.
Ndio. Nashukuru mwanangu. Jambo.
Jambo.
Mie nashukuru kuwakuta hapa. Sikuwaletea musiko, ila niliwaletea neno moya. Nataka niwaambie ushauri. Katika mji yenu munataka kuingia maafa. Mfungue masikio na mwambiane. Hivi mnataka kuingia maafa. Na mwenye atatekeleza hii neno yenye nitamwambia kazi yake. Asiyosikia la mkuu uvunjika mkuu baba.
Mama mtabiri, kwani hiyo maafa inaweza kuwa ni maafa gani labda?
Hiyo kule kwa Kimpengele kuisha ingia kijava. Unasikia? Mkuu yange. Sitaki mukijiji yangu mwangamie hata mtu umoya, sitaki. Unanisikia? Ndio. Muache kwenda ovyo. Unasikia vile? Ile ni ushauri na kia kuwashauria watu yangu, munisikie na munielewe. Mwenye atasikilia ushauri kazi yake. Unasikia? Ile ndio habari yenye nilikuwa nataka kuya kuwaambia. Huya mama yangu nisimamishe.
Msimamishe, msimamishe mtabiri.
Nashukuru. Kiuno kinacho.
Wote mnaombwa kufika kwa shefu sasa hivi après 5 minutes, kuko meeting ya urgence. Ole wake atakayekosa. Sisi wote 10 minutes ni ya mingi, 5 minutes ukoshafika pale. Ukikosa sheria itafuata mkondo wake.
Shefu naye mikono kila siku kila siku.
Wanakijiji, tusikilizane,
Sina mimi na alisema
Kama kuhusu ya kufulia mmai, lakini mbaya.
tusikilizane.
bwana, mimi nisikia balikataza sisi kwa tunafulia mumai pasiko bana nyamba nyamba mai ovyo, maana vile vitu vya uchafu uchafu balivikataza kabisa.
Vraiment ile ni kweli, lakini hata jua mingi ile mai banaipigisha, wengine wanaikunywa,
Lakini tu ile kufulia mumai ni mubaya tu sana, inaweza mikrobe ya mingi sana kabisa.
ni mubaya tu juu ile mavi mapo unamangia mle.
Sasa hivi nikuulize kwanza. Hivi mama yako anawaza aje kwanza?
Ayaniambia hata leo na waza.
Maana vile nilikwambia ile siku ulishindwa kwa sababu kumwambia.
Nilimwambiaga mimi anipatie response.
Sasa hivi nasikia njaa. Mimi sina venye ndakula. Angalia utaniibia hata tartine moja uniletee.
Sio tulikuwa tushakula depuis zamani na tukuacha hata kitu hata mwanzo.
Problemu yako inakuchukiaga wewe. Yaani wewe akwake na jana sema fiancé yangu uko pale, anaweza pata naye ka vingine mletee. Hakwaki na ile. Yaani wewe unaona tu sababu mimi niko na tumbo ya chuma, kolo kolo. Hadi mtu ako hivi. Mapenzi nataka ni kujuliana hali. Ile kwanza ndio ujue. Mapenzi kwa tucheke, tuongee vingine, tumalize tu. Kwa mapenzi hapana. Phone julie na mimi hali yangu ya tumbo. Sawa.
Magi unatanya mbele sema siko kina kujulia. Si ndio natasema.
Karibu, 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 nimeshawaona. Karibu, karibu kabisa, nimeshawaona. Msiogope. Msiogope. Ni mimi mganga wenu. Ni mimi mganga wenu. Jogeni huku niwe. Mumekubali masharti?
Ndio, ndio, ndio mganga.
Mumekubali masharti?
Ndio, ndio, ndio.
Mumekubali masharti?
Ndio, ndio, tumekubali, tumekubali.
Sasa sikilizeni. Muwe makini zaidi. Muwe makini zaidi. Sasa inahitajika mmoja wenu achukue kisu na atoe mtu kafara.
Ndio.
Shikani kisu hichi. Shikani kisu na mikono miwili. Shikani. Shikani. Shikani hapa. Hapa mmefika kwa mganga wa Fizi. Sasa hapa mmefika kwa mganga wa Fizi. Hiki kisu inabidi uchomeke ndani ya hii sani. Inabidi uchomeke ndani ya sani. Kama umekubali kondisio, kama umekubali masharti. Chomeka. Tayari unaweza ukatoa.
Mimi nasikia sasa vile sikia sasa baridi.
Wewe na hata malizalana miezi kenda kama ndio ukienda kama saba hivi.
Sasa unapenda mtu asiseme nini kwa sikio.
Hey. Mbona mfanana hata kama uko sikia baridi? Unagonjwa?
Hata nasikia tu mbaya.
Unaweza ukatoa. Leta kisu hicho.
Kati.
Kama umekubali masharti, kama umekubali masharti kijana, kama umekubali masharti kijana, tekeleza kwa makini.
Ndio, ndio. Ah.
Basi hakuna kusema siri ndani, usitoshe nje hadharani.
Kubali. Hatutatoa, hatutasema.
Ambaye atatoa siri mwisho wake ni kifo. Mnaweza mkaondoka, mnaweza mkaondoka, na hakuna kusalimiana na mtu njiani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mtoke kinya inye, mtoke kinya inye, mtoke kinya inye. Hapo unapata utajiri. Hapa ndipo kwa mganga Fizi.
Sasa weka kizunguzungu.
Ile koti yako ulitia fasi gani? Wala sikuwa koti kama unasikia baridi.
Si kwa sababu wanapendana gonjwa gonjwa.
Hivi uko mtu anaweza penda fiancé yake gonje gonje tu.
Basi niseme wewe unaniambia sema nawaka sasa ile mwezi hizi miezi.
Asia, unasikia nini?
Hakuna kwenda una tapara.
Para. Ah. Sio hata kwani nilitiaka kabisa. Mpaka tena nende nitafute.
Hivi nasema nikale kujua.
Eh, hapana kukala juu ukikala tena kujua utazitia tena magonjwa.
Angalia basi. Nikamate kwanza ni hivi. Sikia vile kizunguzungu.
Maraba, si hatari. Baridi tu ya ghafla tu.
Ya pole pole, pole pole nasikia mbaya.
Kautaanguka.
Eh?
Maraba.
Pole pole.
Maraba, si hatari, baridi tu. Mungu wangu.
Lala basi kwa hapa.
Ujikaze ukienda uniletee madawa.
Na ndakuletea dawa gani? Mimi na hata kwa unagonjwa. Nikuletea sasa dawa gani?
Utaona tu.
Yenta, wewe si ndio unapasha kwa niambia unagonjwa. Kisha mimi niende kwa farmasi niwafasirie, ndio nikuletee dawa.
Kusikia baridi tu.
Maana ndafika kule kwa farmasi na waambia nasikia baridi na ndio wananipatia dawa.
Utasema tu ya baridi.
Maana hakuna vingine viko nasikia ni baridi tu.
Ukiwa unasikia tu baridi. Nasikia kizungu na kizunguzungu.
Na makuta. Ya tasi, hiyo hata kama watanilipa ile makuta juu huko umekuwa na deni yangu. Ifo nende ni mudai, niangalie kama atanipatia ile makuta, nende niangalie kisi ndakuzia dawa. Sawa basi chunga basi nenda kwa farmasi, niangalie kisi nikuletee dawa. Mungu wangu. Ushalala? Eh? Mungu wangu. Mwanzi. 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 Yesu wangu. Mwanzi. Yesu. Ah, Mwanzi.
Hivi kifo ni nani? Uwe ni kabila gani? Unachukua watu wa muhimu. Uwe kifo ni nani? Ona watu wanauawa bila hatia, wanakwenda watu tunalia bila huruma, mwanadamu simpi asilimia. Ona watu tunauawa bila hatia, tunakwenda watu tunalia bila huruma, mwanadamu simpi asilimia. Kifo, we ni kabila gani? Kifo, umetumwa na nani? Kifo, we ni kiumbe gani? Kifo, we ni kabila gani? Ona watu tunauawa, watu tunalia, mwanadamu simpi asilimia. Nikikumbuka zamani walopotea, hivi wanakwenda wapi? Hivi Mungu wewe ndo umeleta kifo, maana siamini wanakwisha. Kama hivi mwaka mpya watu wanapotea, hatujui wanapoelekea. Baba waone, mlinde Mama Georgeta, mlinde Papa Shaban, oh, familia mzima baba. Kifo, we ni kabila gani? Kifo, umetumwa na nani? Kifo, we ni kiumbe gani? Kifo, we ni kabila gani? Pole sana wanaopotea. Kama mwaka mpya watu wanakufa vibaya sana. Pole sana ndugu zangu.